Hata siku ya kwanza ya juma Mariam Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia.
Wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomuweka.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala. Lakini hakuingia, basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivolala. Na ile leso iliyokuwako kichwani pake, haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahala pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariam alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia.
Mama, unalilia nini?
Kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala sijui walikomuweka.
Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia.
Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Yesu akamwambia Mariam, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariam Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma pale walipokuwapo wanafunzi. Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao walipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia,
Tumemwona Bwana.
Akawaambia.
Mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Basi baada siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu. Ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali aaminie." Tomaso akajibu akamwambia.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona, umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki." Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake.